Kumbe yule sio Muislamu, yuko tayari kujitoa muhanga kwa kuudhuru Uislamu. Masheikh wanasema katika mimbar, hata mtume akusema hivyo, huyo sio Uislamu. Hey, anashambulia Uislamu wenzake kwa ajui kama yule ni kikulacho, sio Muislamu. Anajimaske, anavaa sura ya kenge, kumbe mamba. Hizo zote ni mbinu za kudidimiza Uislamu hivi sasa ulimwenguni. Tumeshasoma aya Waislamu, hatupendelee kuziripiti kama tushakuelezeni penyewe tunafikia ndo tunaendelea na aya kwa tunazisoma tangu kuanzia tu katika surati An-Nisa, ndio hatukumaliza siku ile. Aya tulianzia pale bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima ayil munafiqun alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya min duni almu'minin ayabtaghuna indahumul izza fa innal izzata lillahi jamia. Allahu akbar. Hapo ndio tulianzia Waislamu, kama mnakumbuka aya 138 tulisomea kwenye aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in kana lakum fathun min Allah, mkiwa nyinyi Waislamu mmepata ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lianna nasra min indillah, sababu ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum, enyi mliamini ikiwa mtamnusuru Allah. Kumnusuru sio kumkingia Allah, hakuna mtu anaweza kumpiga vita Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kumnusuru Allah kama alivyoeleza Abdullah ibn Abbas, kunusuru dini yake, sio yeye Sheikh. Akaweka harfu sharti, in tansurullah yansurukum, kama mtanusuru dini ya Mwenyezi Mungu, sheria, naye atakunusuruni. Wa yuthabbit aqdamakum, na atathibitisha vikanyagio vyenu viwe imara wakati wa kukabiliana na maadui zenu.
37.
Aya 37. Naam, bado tungaliki kule kule ile aya kwa tunasoma ni pale pale chini ya ile aya ya 138 kuendelea mpaka huku nafikiri 140 hivi kama na moja au na mbili.
Basi.
Ala 140.
140.
Sikia Mwenyezi Mungu anaeleza, ikiwa mmepata ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sea kugawa ngawira. Wanasema na sisi tulikuwa shahidi vitani, tulikuwa na nyinyi, sasa mtupe na sisi tumepigania dini. Ndiyo maana Allah katika Suratul Fath tumesomewa hapa, ametaja aya nyingi za ngawira. Ndiyo mara ya kwanza mtume kutoka na jeshi la watu 1500, hamna mnafiki ndani yenu. Ndiyo maana Mungu akasema katika aya tumesomewa, innal ladhina yubayi'unak innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Hapa Mwenyezi Mungu anawasifu watu wa Bai'atu Ridwan mwaka wa 6 baada al-hijra, mtume alipoanza kutekeleza ibada ya umra katika mji wa Makka. Ndio Mungu wakampa mtume bai'a, mkono wa kumpa ahadi kwamba watu 1500 wako tayari kupigana na watu wa mama wa miji. Makka ni mji mkubwa sana, Ummul Qura, na wote walikuwa wacha Mungu. Hii ndio safari ya kwanza Hakutoka munafiki hata mmoja wakati wa bai'atu Ridwan, mpaka Mwenyezi Mungu anampa mtume habari. Bila shaka wale waliopeana na we ahadi ya kukutii kwamba watapigana mpaka kufa, watu wadogo hawakupa ahadi we, bali walimpa ahadi Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar.
Andaa silaha.
Mkono wa Mwenyezi Mungu juu ya mkono wao, mikono yao.
Haya, piga.
Allahu Akbar. Ya Rabbi, hao ndio Mwenyezi Mungu atawapa ujira mkubwa sana.
Piga.
Sasa sikiliza kule mbele, ndio sasa nimekusudia.
Hiyo ni ana kwa ana.
Ikaja tena laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Wallahi lamul qasam wa tawkid wa qad harfu tahqiq idha dakhala fi fi'l al-madhi. Katika lugha ya Kiarabu hii lamu laqad, hii hurufu asili yake ni qad. Sasa Mungu akaweka laqad, wallahi lamu ya kuapia hiyo laqad, alafu qaf qad ni hurufu ya kuhakikisha kama ikiingia kwenye kitendo cha wakati uliyepita, ikiwa kwenye mudhari nafasiriwa labda, lakini kwa wakati uliopita inahakikisha. Wallahi qad radiya Allahu anil mu'minin, bila shaka hakika Mwenyezi Mungu ameshawaridhia waumini. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wakati walipokuwa wanakupa ahadi, wanasema bai'atu ridwana lal maut, yani walimpa mtume ahadi kwamba wako tayari kupigana hadi kufa. Nitakupeni kisa kidogo nikifika mwisho wa aya ili mzifahamu aya za Qur'an. Kuna aya bila kuelewa kisa huwezi kuielewa.
Moto hali yoyote.
Walipokuwa nakupa ahadi chini ya mti, ulikuwa mti wa Samura, ndio walikuwa wanapeana ahadi na mtume. Nitasharesha tu kidogo inshallah kwa ajili ya upana wa mlango. Nataka kuonesheni vile Mwenyezi Mungu alivyotaja ngawira katika sura hii. Fa'alima ma fi qulubihim, Mwenyezi Mungu akajua yale yamo katika roho zao, kama zimejaa imani, hamna ugonjwa, hamna maradhi, kama vile imetangulia katika surati Al-Qital ambayo ilisomwa jana. Wayaqulu alladhina amanu, usema wale waliamini, laula nuzilat sura, laiti ingeteremshwa sura muhkama yenye aya za hukumu aya zilizoimarika. Wa idha unzilat sura, inapoteremshwa sura kama walivyoomba waumini, wa dhukira fiha alqital, katika sura ikatajwa vita, raaita alladhina fi qulubihim marad. Ya Rab, Allahumma ansurna min maradhi alqalbi ya Rabbi. Utaona wale katika roho zao na maradhi ya unafiki na shaka, yandhuruna ilaika, wote wanakutolea macho mtume, wanakutizama. Yandhuruna ilaika nadhara almakhshi alayhi min almaut, mtizamo wa yule aliyefunikizwa akafunikwa na kifo. La haula. Naam, naam, ndio Allah anaeleza kwamba faalima ma fi qulubihim, akajua yale yaliyomo ndani ya roho zao. Ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu anajua siri na yale yaliyofichama zaidi. Innahu alimun bidhati sudur, hakika yeye ni mjuzi anayajua yale kwa kifuani hamjayatamka, seuze mliyoyatamka. Hapo anaonyesha kabisa kwamba la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawat wala fil ard wala asghar min dhalik wala akbar illa fi kitabin mubin.
Hakampenyi Mwenyezi Mungu kwa kitu kadogo katetendeka mbinguni au ardhini, katika mbingu zote, wala kadogo sana wala kakubwa, manake vingi, isipokuwa vyote amevihifadhi katika kitabu chake ambacho kinabaini kila jambo, Lauhul Mahfudh. Ya Rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha, na ngawira nyingi wataziteka. Ya'khudhunaha wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu ni mtukufu na mwenye hikma. Wa'adakumullahu maghanima kathiratan ta'khudhunaha, Mwenyezi Mungu amekuahidini ngawira nyingi mtazichukua. Na kola sudai sehemu ya ngawira kule katika sehemu zingine ambayo aya yenye kubaki ina nafasi yake ili tukamilishe aya. Ndio anawaambia wale waaminifu wakati unapotokea ushinde, Mungu awaletea fathu, atakuwa pamoja na nyinyi, kwa sababu kila mara ni ushinde. Waislamu walikuwa wakishindwa, panatokea baadhi ya sababu za wao kuasi ubinadamu, baadhi yao kuasi uongozi, ndio Allah anawaadhibu. Wanafikia kama vile vita ya Uhud, walifikia Waislamu kushindwa pindi ushindi ulikuwa ni wao. Mtume akawatia wale arrumat, wale wapiga shabaha, wale wa jeshi la mishale, akawaambia watu 50 wakapa juu ya mlima, hata wakishindwa wakipigwa steremki, wakishindwa steremki. Lakini wale jamaa walipoona wako naanza kuwapiga, wamerudia nyuma makafiri, wanaanza kuokota ngawira, wakateremka. Kiongozi akawakumbusha, si mtume amesema msiteremke? Aseme hapana, ile ilikuwa hatujashinda, tumeshashinda. Maadui walipoona ameshakwenda kule nyuma, wakati walikuwa bwana Walidi hajaslimu, wakawazungukia upande wa pili, wakawatokea kwa nyuma shekhe, wakateremka wale wote 50 ambao ndio ilikuwa ndio nguvu ya jeshi. Sasa tulikwenda Maka mwaka wa pili, nilioneshaka mahujaji pale nafasi Waislamu, wallahi Qur'ani ni muujiza. Huyo mlima mdogo pembeni ya mlima wa Uhud, kama ukikaa pale unaziona sehemu zote za Madina. Ndio penye mtume kamanda aliwatenga pale wale watu 50 wapiga shabaha, ambaye ndio jicho la jeshi.
Wakaona wanakimbia wao wanawafuata kwa nyuma, kumbe kikundi cha mbele kinawafuata kwa nyuma, kwa kuwa wale watu hao hapo sasa wanazunguka wanazunguka
Walipobaki 14, wale wakawasunga ja kuwazingira, wakawapiga, wakawamaliza shekhe, wakawajasa jeshi kwa nyuma.
wanazunguka kwa nyuma. Hofu yao ilikuwa wanaogopa wale watu waliokuwa juu, lakini sasa wamebakia wachache.
Allahu akbar! Walikufa maswahaba 70 na zaidi, mpaka Mwenyezi Mungu anasema laqad sadaqa Allahu wa'da idh tahussunahum biidhni hatta idha fashiltum watanaza'tum wa asaitum.
Kwa hiyo Waislamu wanakwenda hawajui kinachoendelea, kumbe askari washazunguka kwa nyuma, sasa wanakuja wanatokezea nyuma yao. Askari wanawatokezea kwa nyuma. Sasa kwa Waislamu wao wanakimbia kwenda mbele, hawajui huu ni ujanja wa kijana anaitwa Khalid bin Walid.
Mwenyezi Mungu alikuwa ameshasadikisha ahadi aliyokuahidini ya kunusuruni.
Ageuka nyuma, wanaona jeshi linakuja mbio.
Ahadi ile umesikia katika ile aya. Qur'ani huwa ina silsila na fasiliano. Ya alladhina amanu in tansurullah yansurukum. Wakamwasi kiongozi. Mungu akasema kwamba lamma asabakum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Allahu akbar. Kumbukeni wakati ule musiba uliwapateni katika vita ya Uhud, mkasema huu musiba umetoka wapi?
Waislamu wanakwenda hawajui kinachoendelea, kumbe askari washazunguka kwa nyuma, sasa wanakuja wanatokezea nyuma yao.
Si tuko pamoja na mtume, tena jeshi la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia waambie, mwe mlishapatishia musiba kuliko huyo wao mara mbili, mkubwa kuliko huyo wenu mara mbili.
Askari wanawatokezea kwa nyuma. Sasa kwa Waislamu wao wanakimbia kwenda mbele, hawajui nyuma nini kinakuja.
Alafu mnauliza umetoka wapi? Mtume Mungu anamwambia mtume waambie umetokana na wao wenyewe.
Huu ni ujanja wa kijana anaitwa Khalid bin Walid. Vipi tena huko nyuma, askari wengine au wale wale?
Ageuka nyuma, wanaona jeshi linakuja mbio, wakaanza kuwadondosha dondosha mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine,
Subhanallah. Ndio Allah anaenda sema wa in kana lilkafirina nasibun, na kama itakuwa kwa wale makafiri fungo, kwa sababu makafiri ni nadira washinde Uislamu.
mbele askari, nyuma askari.
Kama itakuwa kwa wale ambao makafiri sehemu nasibu ni fungo, lakini kule kwa Uislamu hakusema fungo, alisema fathu, ushinde. Sura nzima, suratul Fathu, inna fatahna laka fathan mubina. Ewe Mtume, tumekupa ushindi uliokuwa wazi wa kufungua mama wa miji Maka. Subhanallah. Qalu alam nastahidh alaykum wa namna'ukum minal mu'minin, wanaambia wale makafiri kama wameshinda, wanaoendea mbona tulikuwa pamoja na nyinyi, tukawa tunawakingieni Waislamu wasikuueni, namna'ukum minal mu'minin. Sikia vile Mwenyezi Mungu anatoa jibu la kuwatahadharisha wabaya wanafiki wakina kikulacho. Fallahu yahkum bainakum yawmal qiyama, Mwenyezi Mungu atahukumu baina yenu siku ya Kiyama. Lan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, wala Mwenyezi Mungu atajalia makafiri awape njia kuwashinda Waislamu, ila kwa wale wanatudanganya kwa jezi, tudanganya kwa jezi. Kuna wanafiki wana ufasaha, kuna